Na tunakwenda kushuhudia mchezo wa kufunga pazia wa ligi kuu ya NBC kwa wenyeji Mashujaa kuwakaribisha Dodoma Jiji. Ni matokeo gani ambayo tutakwenda kuyashuhudia? Dakika 90 ndizo ambazo tunazisubiria hapa wote. Lakini Mashujaa wakiongozwa na Baraka Mtui ambaye ni nahodha wa kikosi. Na Mashujaa mabadiliko ya wachezaji 6 kutoka kile ambacho kilicheza dhidi ya Mtibwa Sugar na kushinda mabao 3-2. Wachezaji wakichukua nafasi na mabadiliko ni wachezaji 4 pekee kutoka kile ambacho kilishinda dhidi ya Ihefu. Lakini kwa upande wa bench la Mashujaa, Mohamed Baresi. Lakini kwa upande wa Dodoma Jiji, Francis Baraza. Naam, ni filimbi hiyo ambayo umeisikia ni ya Mansoro Mwichui. Lakini Dodoma Jiji umeanzisha kwa shambulizi la kwanza kabisa kwenye mchezo ambalo limelenga lango. Haya, ngoma ishaondoshwa kwenye nafasi, Mtumbuka inamekwenda kuficha tayari, ashautenga Patrick Baraka Mtui, Patrick Munthari ame ametafuta mpira ambao bado uko katika eneo lao Mashujaa. Hiyo ni pasi ndefu, ametoka kipa, lakini mpira unatoka nje. Lakini nao wa Dodoma Jiji wakiwa hapo. Haya, kwenye nafasi lakini wajichanganya na wanapata bao. Reliants Lusajo, Mashujaa ikiwa ni mapema sana, dakika ya 6. Dakika 6 zinawatosha, lakini wachezaji wa Dodoma Jiji moja kwa moja wanakwenda kwa mwamuzi msaidizi. Inaanzishwa haraka haraka, mpira ambao kaenda kumaliziwa. Hapa pengine wanaamini alikuwa kwenye eneo la kuotea mfungaji, wanaamini aliwaibia na kwenda kukaa mbele yao, hawaamini kama ni bao halali, lakini ndio hivyo, tayari ishapulizwa filimbi ya kupeleka mpira kati. Kwa line 1. Haya, mwamuzi akiwa ameshika kadi ya njano, ameonyeshwa kadi ya njano Fadhili Masudi, mlinzi wa kulia, mlinzi wa kulia wa Dodoma Jiji ameonyeshwa kadi ya manjano. Francis Baraza na msaidizi wake Kasim Liogope wote wamesimama na kwenda kuongea na Nansoro Mwichui. Haya, tayari amekwisha anzisha na mpira katikati ya uwanja. Yasin Mgaza, Baraka Mtui amechezewa vibaya. Emmanuel Mtumbuka nje ya 18. Indabomari tisho mpira juu ya kwa tabibu kwenda kumtazama Oki Mutinyuke ni kati ya wachezaji waliohudumu kwa muda. Kindamba Unganisha nani mpira ambao unaondolewa tena na ambayo ni kona nyingine. Haya, anapambana Emmanuel Mtumbuka, lakini ametoka mlinda mlango, anaondosha mpira. Anzishwa kona fupi, Omari Kindamba, mina cross ndani huku na kupangua tena. Anaupeleka mbali Robinson. Eneo la hatari ukajaza ndani kule, kile nakataliwa tena. Abdul Nasir wameanzisha kwenye eneo lao, lakini filimbi inasikika ikiwa ni bao la Lusajo ndilo ambalo limeweka utofauti kwa dakika 45 za kwanza. Haya, tayari mchezo umekwisha anzishwa. Bado yupo na boli Emmanuel Zuberi Dabi, imerejeshwa kule kule kwa Mpoki, wakinyoka na cross ndani kwenye nafasi, yes! Another goal kutoka kwa Lusajo. Dakika zake ni za mwanzo mwanzo huyu, dakika ya pili tangu mchezo kuanza, dakika ya pili tangu kipindi cha pili kimeanza tena. Reliants Lusajo anawaandikia bao la pili Mashujaa. Ilikuwa ni build up nzuri sana ambayo aliicheza, na yeye akaenda kukaa kwenye nafasi kuweza kumaliza ule mpira, hakuandikia kamba, hakuwa na kazi kubwa zaidi ya kuelekeza tu ule mpira kwenye lango la Dodoma Jiji. Anaongeza idadi ya mabao kwenye takwimu zake, bao la 8 analifunga na anakuwa kinara kwa upande wa Mashujaa. Balama wa Mapinduzi ameichanja pasi pembeni kwenda kwa Omari Kindamba tena. Kindamba ika cross kubwa nyingine ndani kwenye nafasi, Dabi kosa nafasi ya Zuberi Dabi. Hawa ndo wazee wa mapigo na mwendo kama ambavyo wanaonekana. Kiendelea kuhamasika, kuhamasisha. Azungushwa mpira ndani, anagonga kichwa Robinson, unatoka nje na kwa goal kick. Merushwa mpira juu kwa Yasin Mgaza ambaye anakwenda Zedani Sereri, anawekwa chini, naambiwa ni foul. Salmini Hoza zungusha mpira ambao unatoka nje, faida ni Mashujaa kuweka goal kick. Ibrahim Ame, David Ulomi ameweka pasi nzuri kwa Lusajo, anapewa tena Ulomi, David Ulomi, bao la tatu kwa Mashujaa. Wanayo mapigo na wameupata mwendo.
Piga kelele kwa mashujaa.
Waelekea dakika za kufunga funga mchezo, na David Ulomi anafunga bao lake, anaenda kupiga kwata.
Tulisema wana Kigoma, Dodoma Jiji tutawapiga kama ngoma.
Mabao matatu kwenye kamba za Dodoma Jiji.
Cha moto, chuma tatu hiyo,
Cheza 1-2 nzuri sana David Ulomi na Reliants Lusajo, na mpira ambao unakwenda kujaa kwenye kamba.
kipa anamzidi David.
Lakini cross ndani kwenda kuondolewa na Mashujaa. Umetoka na mfilimbi ya Nasor Mwichui
Dodoma
inaukamilisha mchezo ikiwa ni dakika 90 ambazo zimekuwa vyema kabisa kwa wenyeji wa mchezo huu Mashujaa.
Jiji, huu ni mkosi ulikuwa umewakuta, ilikuwa sio zamu yenu. Poleni sana.
Pointi tatu muhimu, lakini pia kwa kiwango bora kabisa ambacho amekionyesha.
Nyimbo ya mashujaa hapo tusikie. Sisi mashujaa, chama la wana mashujaa.
Ni full time, Mashujaa 3 Dodoma Jiji 0.